Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. E bwana mkazi wa kanda ya kaskazini, na maanisha mikoa ya Arusha, Tanga, Manyara na Kilimanjaro, mko tayari? Kismat Advert Media kwa mwaka 2019 inakuletea mashindano ya Miss Northern Zone hapa mkoani Arusha, na shindano hili linawakutanisha walimbwende mbalimbali kutoka mikoa minne, na maanisha mkoa wa Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga.
Manyara na Tanga.
Na sasa basi, katika mashindano hayo watakuwepo wachekeshaji wote maarufu Tanzania, akiwemo Pierre Liquid,
Ni hatari fire. Pierre hatari fire. Tanzania say yeah!
bila kumsahau Charlie wa Arachuga, na maanisha Mr. Beneficial kuwepo,
Atakuwepo. Huyo mimi sasa, baba la baba dingila ipambana pambana ya hela yo.
na wasanii mbalimbali wanaochipukia. Sasa unakosaje?
Unakosaje kwa mfano?
Kwa mfano ni tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2019 ndani ya Elite Center Club karibu na Uhuru Road mkoani Arusha. Ili kupata tiketi yako na kudhamini mashindano haya, wasiliana na ofisi za Kismat Advert Media kwa namba ya 0752624732. Miss Northern Zone 2019.
Kwa jambo hili ningeomba nichukue, unajua bunge katika kuendeshwa kwake huwa unaangalia na mabunge mengine na mambo yaliyotokea huko nyuma. Sisi tumekaa hapa muda mrefu, yaliyo kutokea mambo kama haya, lakini katika namna tofauti kidogo, alipokuwa mzee Sita ni spika. Katika mazingira kama haya aliliomba bunge limpuuze mbunge fulani enzi hizo, na kwa maana hiyo na mimi nakuombeni sana tumpuuze Masele na tumsamehe. Muoneeni huruma Mheshimiwa Rais, anafanya kazi kubwa sana. Acheni kupeleka umbea umbea kwa rais na uongo na fitina. Tunamyumbisha, tunamchanganya, tunamzeesha. Msimgonganishe waziri mkuu na spika, hawana ugomvi. Mgongana ya nini? Nilipeleka hiki kwa viongozi wangu, nilipeleka hivi. Uchonganishi mtupu, hamna ukweli wowote. Tuache hiyo tabia. Una jambo njoo kwa spika, wewe ni mbunge. Chukua wako wabunge wenye heshima zao wengi tu, wote hapo mna heshima zenu. Chukua wenzako watatu, wanne, watano, njoo kwa spika, kaa naye, bwana, jamani, spika nifanyie mema. Tutajadili tu, tutafika mahali tutaelewana tu, tutaelewana tu. Hili la haki, haki, haki na haki zangu, haki zipi? Haki ni za huko, sio hapa. Naomba nimalize. Hata huyo rais huyo unayemtuhumu huyo, mimi sijui mambo yenu huko huko kwake. Yaani ukipewa madaraka fulani huko, ofisi ya huko ndio inayoshughulika na mambo yako. Hivi unaponidai mimi nikupe walinzi wa usalama wa taifa wakae hapo mgongoni kwako, mimi nawatoa wapi? Niambieni wabunge, mimi nawatoa wapi? Acha Masele, acha nyumba kubwa, sijui magari mavieti, mimi nayatoa wapi? Hivi vitu ni rais ndio mwenye mamlaka ya kutoa vitu hivyo. Kama hajaniambia siwezi kukupa, na kujibu kila wakati hivi vitu siwezi, mpaka mwenye mamlaka aseme hunielewi, Ndugai mbaya. Mimi hayo nitayatoa wapi? Majumba ya kukupa, magari, manini, walinzi mgongoni, nitatoa wapi? Ndio maana nikamwambia acheni habari ya kupiga piga makofi, ushabiki nini. Kwa hiyo nawaombeni waheshimiwa wabunge, jambo hili mwenyekiti mtoa hoja aliishia hapa, tusamehe na kupuuza.
Endelee na mambo ya maana zaidi. Asanteni sana. Nawashukuru sana kamati ya maadili, mmefanya kazi kubwa. Leo peke yake mmemaliza shughuli zenu saa 8 usiku kwa jinsi ambavyo mmehangaika. Nawashukuruni sana na tuendelee kufanya kazi hii njema. Hatuna ubaya na mtu yoyote, ni tabia yako. Nashukuru sana. Baada ya hapo, naomba tuendelee na ajenda za leo. Naomba nimkaribishe.
Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kukuomba radhi wewe binafsi, wewe na familia yako kwa usumbufu wowote ambao umeupata kupitia sakata hili. Lakini nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi wabunge wenzangu kwa usumbufu wowote ambao mmeupata. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii pia kuwaomba radhi viongozi wangu wakuu, kiongozwa na mwenyekiti wa chama changu ambaye pia ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni mwenyekiti wetu wa wabunge wa CCM, kwa usumbufu wowote ambao wameupata kutokana na jambo hili. Mheshimiwa Spika, kwa heshima nimekubali, mimi ni kijana, ninabeba dhamana. Nasimama mbele ya bunge lako tukufu kukuomba radhi kama mkuu wetu wa muhimili huu, na ieleweke kwa namna yoyote ile, sikufanya mambo haya kwa makusudi ya kukuvunjia heshima. Sikufanya haya yanayoitwa ni makosa kwa nia yoyote ya kukudharau.
Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasi ndogo ya 3 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, naomba kuwasilisha taarifa ya Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge kuhusu uchunguzi wa shauri ulilotuletea la Mheshimiwa Stephen Julius Masele Mbunge kutokana na tuhuma za kudharau mamlaka ya Spika na kuchonganisha viongozi. Mheshimiwa Spika, baada ya kamati kuchunguza vitendo alivyolalamikiwa, ilijiridhisha kuwa vinakiuka maadili kutokana na utoro bungeni, kumdharau Spika hasa kwa kukaidi kurejea nyumbani hata baada ya kuandikiwa barua kadhaa ambazo alikiri kupokea. Mheshimiwa Masele amebainika kumchonganisha Spika na viongozi wengine kwa maneno ya uongo. Mheshimiwa Spika, kamati ilimhoji Mheshimiwa Masele kuhusiana na tuhuma hizo, ambapo alipewa muda wa kutosha wa kujieleza na aliwasilisha nyaraka mbalimbali za utetezi wake. Mheshimiwa Spika, kamati ilifanya uchambuzi wa mashtaka na ushahidi na hatimaye ilimpata na hatia kwa makosa manne ambayo ni yafuatayo. Kosa namba 1, kuandika ujumbe MMS wa maneno ya uongo na kuutuma kwa viongozi. 2, kusafiri kwenda nje ya nchi bila kupata kibali cha Spika. 3, kutotii wito wa Spika uliomtaka kurejea Tanzania ili kuhojiwa na kamati ya maadili. 4, kuchonganisha viongozi kwa kutoa taarifa zisizokuwa na ukweli alipokuwa anahutubia Bunge la African Pub. Mheshimiwa Spika, kutokana na ushahidi uliokuwa mbele ya kamati haukuweza kuthibitisha kosa la kugushi nyaraka kwa kuwa swala hili lilihitaji uchunguzi wa kitaalamu wa kijinai, yani forensic investigation. Mheshimiwa Spika, baada ya kumtia hatiani, kamati ilijadili kuhusu adhabu, ilizingatia ukubwa wa makosa na athari alizosababisha, utetezi alioutoa, kuomba radhi kwake, umri alionao na uzoefu wake kisiasa, pamoja na umuhimu wa nafasi anayoitumikia katika bunge la PAP. Hivyo kamati iliona kuwa makosa yaliyofanywa yanatakiwa kupigwa vita na kukemewa vikali na bunge letu ili yasijirudie na pia iwe somo kwa wabunge na umma wote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, kwa ufupi, huo ndio uchambuzi na mapendekezo ya kamati kuhusu shauri hili. Naliomba bunge lako tukufu lijadili na kuazimia mapendekezo ya kamati kama yalivyoainishwa kwenye taarifa ya kamati. Aidha, naomba taarifa yote ya kamati ilivyo kwenye kitabu ambacho Waheshimiwa wabunge wamegaiwa iingizwe katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Spika, hili ni azimio la Bunge kuhusu hatua za kuchukua dhidi ya Mheshimiwa Stephen Julius Masele mbunge. Imetolewa chini ya kifungu cha 54 fasi ndogo ya kwanza na ya tatu na ya sita na kanuni ya 74 na kanuni ndogo ya sita ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama moja ya mihimili linaongozwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977, sheria na kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016 zilizotungwa na Bunge kwa ajili ya kuliongoza katika kutekeleza shughuli zake. Na kwa kuwa Bunge la Jamhuri ya Muungano ni mwanachama wa vyama mbalimbali vya kibunge duniani ikiwemo Chama cha Mabunge ya Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth Parliamentary Association, Umoja wa Mabunge ya Ulaya, yani Interparliamentary Union, Bunge la Afrika, yani Pan African Parliament, Jukwaa la Mabunge ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC Parliamentary Forum, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EAR na Umoja wa Mabunge ya Nchi ya Maziwa Makuu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Stephen Julius Masele mbunge alichaguliwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuliwakilisha bunge hili katika Bunge la African PAP baada ya kushinda kwenye uchaguzi, na kwa kuwa mnamo tarehe 13 Mei 2019 Mheshimiwa Spika aliwasilisha shauri hili dhidi ya Mheshimiwa Stephen Julius Masele mbunge kuhusu tuhuma za kuchonganisha viongozi, kugushi nyaraka, kutohudhuria vikao vya bunge bila kupata kibali cha spika, kudharau wito uliomtaka kurejea Tanzania ili afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge kwa mahojiano kuhusu tuhuma zilizokuwa zinamkabili. Na kwa kuwa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge ilichunguza swala la Mheshimiwa Stephen Julius Masele mbunge na kubaini kuwa amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge kwa vitendo vyake vya kudharau kwa mamlaka ya spika, kudharau bunge na kuchonganisha viongozi, kutohudhuria baadhi ya vikao vya mkutano wa bunge la bajeti kwa kusafiri nje ya nchi bila kupata kibali cha maandishi cha spika. Na kwa kuwa vitendo hivyo vya Mheshimiwa Stephen Julius Masele vinalishushia bunge na viongozi wa bunge hadhi na hivyo kuleta taswira mbaya mbele ya umma na Watanzania na mbele ya jumuiya ya kimataifa. Na kwa kuwa kamati ilimtia hatiani Mheshimiwa Stephen Julius Masele kwa kutenda vitendo ambavyo ni kinyume cha kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, madaraka na haki za bunge sura ya 296 na kanuni ya 146 fasihi ya 4 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la Januari 2016. Na kwa kuwa kanuni ya 74 fasihi ya 4, 5 na 6 ya kanuni za kudumu za bunge toleo 2016, bunge linaweza kupendekeza adhabu yoyote kwa kadri itakavyoona inafaa kwa kosa la kudharau mamlaka ya spika. Na kwa kuwa kamati ilitafakari sana juu ya uzito wa makosa ya shahidi yaliyolifedhehesha bunge, kugonganisha na kufarakanisha viongozi wa mihimili kwa si vitendo vyema, na vile vile kamati ilizingatia kuwa hii ni mara ya kwanza kwa Mheshimiwa Stephen Masele kufanya makosa na kuletwa kwenye kamati. Aidha, kamati ilizingatia kuwa yeye ni mbunge kijana, mwakilishi wa nchi katika bunge la Afrika, yani PAP, ambapo si rahisi kupata nafasi ya uongozi kama anayoitumikia sasa. Kamati ilifikiria pia kuhusu kitendo chake cha kukiri kosa na kuomba kamati muombee msamaha kwa Mheshimiwa Spika, ingawa aliendelea kulalamika kwamba Mheshimiwa Spika hakumtendea haki. Hivyo basi, bunge linaazimia kwamba Mheshimiwa Stephen Julius Masele asimamishwe kuhudhuria mikutano mitatu ya bunge kuanzia tarehe ya azimio hili katika mkutano wa 15 wa bunge la bajeti. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba linakubaliana na kupitisha mapendekezo ya adhabu hiyo kwa Mheshimiwa Stephen Julius Masele kama ilivyopendekezwa na kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati. Tulieni, naomba mtulie, naomba mtulie sana katika jambo hili.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.